Na sisi wavuvi tunajua taratibu kwamba ukinywa mara ya tatu kwisha habari.
Okay.
Kwa hiyo ninataka kunywa mara ya tatu ili niondoke duniani. Nishtukia tu mtu ananishika kama mtu wa kawaida.
Okay.
Naona kama kuna mtu ananishika miguu. Alafu anaposhika zile kamba za katani zinafanyaje? Zinakatika.
Okay.
Nakatika, zinakatika, zinakatika, zile. Anaposhika miguu hivi zinakatika mpaka na huko kwenye mikono zikakatika.
Okay.
Alafu akanishika mkono. Yule mtu nikafumbua macho majini mule mule. Alafu sasa cha ajabu, sinywi maji tena.
Na uko chini ya maji.
Niko chini ya maji. Kina kirefu sana. Wewe fikiria kutoka nchi kavu zaidi ya masaa 3 ni mbali mno. Na watu wanapiga ghasia, alafu ni usiku.
Ni mbali sana.
Ni giza, alafu sio mbala mwezi.
Okay.
Si kitu cha kawaida. Si kitu cha kawaida hapa. Yaani mimi ukiniulizia kuhusu hapo, si kwa uwezo wangu, si kwa akili zangu, si kwa mbinu zangu, maana hata kama ingekuwa kwa mbinu gani, ningefanya mbinu gani tena?
Usingeweza.
Singeweza. Hakuna mnara wowote ambao ningeenda kwenda. Singewezekana. Singewezekana. Kwa hiyo yule mtu akanivuta, akaniambia, wewe Paulo Nyamrukwa, Bwana anakuita.
Akakuita jina.
Paulo ambaye alikuwa jina langu mimi, jina langu lilikuwa nakuta nakusanya kwamba Bwana anakuita. Na mimi nikasema Bwana gani? Maana sijajua. Akasema Bwana Yesu anakuita, umtumikie yeye.
Okay.
Hayo uliyofanya yatosha. Nenda usimulie jinsi nilivyo na uwezo, jinsi ulivyokuwa unakutana na mishale yangu, jinsi ulivyokuwa unakutana na uweza wangu mimi, hata uliokuunguza kwenye mguu. Nenda usimulie, waeleze watu ambao pia wako katika ufalme huo wa giza kwamba bado ipo neema, bado ipo nafasi, bado nawapenda. Ndio ni kitu ambacho nilikuwa nataka kusema mwishoni kwamba bado nawapenda, sijawachukia, isipokuwa bado nahitaji waingie katika ufalme wangu.
Okay.
Katika ufalme wangu bado kuna nafasi.
Okay.
Katika ufalme wangu bado nawahitaji, na mimi ndiye Bwana nawahitaji. Kwa hiyo mahala popote palipo na mtu ananisikiliza ambaye yuko katika nguvu za giza, ametumikishwa, pengine alienda kununua ushirikina, mimi wa kwangu ni wa kurithishwa, pengine ameshishwa au alinunua, au pengine alizaliwa tu akiwa hivyo, bado Yesu anamhitaji kabisa katika ufalme wake.
Okay. Okay.
Na kama hataweza kuokoka kwa masaa haya na nyakati hizi akiwa hai, basi kitakachomkuta mbele ya hukumu ya Mungu ni kibaya sana.
Okay.
Haitakuwepo nafasi ya kusamehewa tena, kwa sababu wakati anaponisikia ndio mahala ambapo Yesu anamhitaji sasa, ndio mahala ambapo Yesu anahitaji aweze kufungua masikio yake ya ndani.
Amen.
Japokuwa sisi tulipokuwa katika ufalme ule tulikuwa na shingo ngumu, tulikuwa kama vile hatusikii, kama hatuelewi somo, lakini Bwana akaniambia ananihitaji kupitia malaika.
Okay. Okay.
Alikuwa amevaa mavazi meupe sana, muonekano wake, afu mtu mwenye nguvu zaidi, kama zile nguvu zilikuwa za Bwana mwenyewe.
Muonekano wake. Okay.
Akanivuta dakika, sio dakika, nafikiri sekunde, sijui kama singapi kwa makadirio ya kibinadamu.
Okay.
Yaani dakika sio dakika, sekunde na kama sio sekunde.
Okay.
Nikisema hivyo watu wa rohoni wananielewa.
Wanaelewa ya.
Sekunde chache, si ni sekunde chache, yani hapo siwezi pap fumba na kufumbua tayari nishakuwa nchi kavu.
Makuweka nchi kavu.
Hapo tena nchi kavu. Nilipofika nchi kavu, kaniambia Bwana amekuita Paulo, umtumikie.
Bado yuko tena hapo hapo? Alivyokuweka nchi kavu tena bado anarudia.
Anarudia, Bwana amekuita.
Sauti au bado anaonekana?
Bwana anakuita. Niko nchi kavu sehemu moja inaitwa Geretuma Kunsenyi. Kunsenyi hiyo watu wote wanaifahamu, ni mchanga mchanga.
Okay.
Tunaita Insenyi.
Ufukwe fulani.
Kwa hiyo niko hapo, kaniambia Bwana amekuita, mtumikie, nenda uelezee hata utakapokuwa unahubiri mahala popote, nenda uelezee jinsi anavyookoa, jinsi anavyoponya, jinsi anavyoweza. Alafu umbua siri zote za shetani. Hakuna mtu atakayedhibiti useme huo, na hakuna mtu atakaye kuchezea kuweze.
Okay.
Mimi nitakuwa pamoja na wewe, na mimi ndiye Bwana wote wenye mwili, mimi ndio nawamiliki.
Amen. Amen.
Roho yako naimiliki, nafsi yako naimiliki, uhai wako naumiliki. Chanzo cha uhai wako ni mimi mwenyewe. Hakuna yoyote atakayenipokonya mikononi mwangu.
Amen.
Akaniambia nakuita Paulo. Sasa namwambia wewe ndio unaniita? Akasema mimi ni malaika. Sasa ndio anajitambulisha.
Okay.
Sasa mimi nilikuwa kwenye ufalme wa giza, Sikujua maana ya malaika, sikujua wapo malaika, sikujua wa malaika wakoje, sikujua. Naambia mimi nimetumwa na Bwana kwambia hivi, na muda huu nakupa muda mfupi sana kwa uwezo wa Mungu ambao amenipa ufike nyumbani masaa haya, kwa sababu kutoka hapa kufika nyumbani kama dakika 20 au nusu saa nzima inafika kwa miguu.
Kwa alikuleta karibu na sio mbali sana na nyumbani.
Kwa hiyo niko ni pale. Kwa maana nyingine angeniacha nitembee kwa miguu ingemaliza kama dakika 20 na kitu au nusu saa nzima kutoka pale kufika nyumbani.
Nyumbani.
Kwa hiyo ndipo nikatoka pale kwa uwezo wake kama dakika chache nimeshafika nyumbani.
Okay. Nyumbani.
Nimefika nyumbani kwa baba, ndio kwa baba na mama.
Nyumbani wapi? Kwa baba tena? Okay.
Mama nimemkuta amekaa, yeye hajui kinachoendelea katika ulimwengu wa giza, hajui. Lakini mimi nafika na wakuta wachawi wapo.
Okay.
Mama hawaoni. Katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa kawaida unamuona baba na mama tu.
Hauonekani. Okay.
Lakini nikashangaa wanaleta ng'ombe kuichinja wafurahie, wafurahie kwa sababu wameniua.
Okay. Okay.
Sasa wakati anafanya mchakato mimi ananiona.
Umerudi.
Hapo ndio baba anashangaa.
Okay.
Akawaambia wale wachawi wenzake wale vijana wanane kwamba nini, kuna kitu mmenidanganya hapa.
Okay.
Kuna mchezo hapa katikati. Nini huyu mtu mbona namuona pamoja na kwamba nguo zake zimeloa ni maji nini, maana zinatiririka maji, kuna nini, lakini kuna mchezo mmeenda mkamchovya tu kwenye maji mkamrudisha.
Okay.
Mbona amekujaje? Kuna mchezo. Haamini kama kuna uwezo wa Mungu wa kunitoa majini kule walikonituma kunirudisha nchi kavu.
Okay.
Kwa hiyo ilifika mahala kamwambia baba, hicho unachokiona ndicho kimetendeka. Nimetupwa majini, nimefungwa mikono na miguu na kamba zile za katani, lakini hivi unavyoniona hivi ndivyo nilivyo. Akasema hivi, sasa nafanya hivi na kuua muda huo, kwa sababu hao nimewaambia wakutume majini na bado hujafanyaje, hujatupwa, wamekuacha tu maeneo hayo.
Okay. Okay.
Sasa nakuua masaa haya, muda huu.
Okay.
Akatafuta fagio na mayai vinza, akatafuta na kuku, akasemesha kwamba ninapoongea hivi, huyu ni kijana wangu, simuhesabu kama sehemu ya familia hii, natamka rasmi kwamba huyu tangu sasa ni nyama yetu.
Okay.
Kamwambia baba, unaniua? Akasema sikuhesabu kama moja ya familia yangu, na kama nitakuhesabu labda uje muujiza mwingine wa kubadilisha mawazo yangu, lakini sasa hivi ninavyoongea na wewe, hata hivyo hutaishi dunia hii na kuua.
Okay. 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 Okay.
Alipotamka na kuua, wale wenzake wakasema wakacheka hivi, kwisha habari, kwisha.
Okay.
Wakasema kwisha, kwisha, wakasema kwisha, kwisha.
Okay.
Sikuweza kufa, niko vile vile na sikii chochote kwangu, sisikii kwangu chochote, nikawa hivyo hivyo.
Okay. Okay.
Baba anasema mbona simuoni kama nakufa?
Okay.
Nikiwa vile vile. Wakailisha ile sherehe walikuwa wanataka kuifanya, kukacha. Wanakuja tena wanikuta niko vile vile. Akasema sasa, kwa kuwa haufi na kuondoa katika hali ya kawaida tu ya kimwili, nenda uishi ujombani kwenu huko Kiemba huko, maana ndio kwao mama.
Akakufukuza yani.
Akanifukuza pale nyumbani. Nimeishi Kiemba miaka mingi sana mpaka nimesoma chuo cha theolojia Nyamatare Musoma mjini miaka 4 na zaidi, mpaka nimefikia hatua nimeenda kwenye mafunzo mengine ya wale wanaosikia wito, kanisa moja la Free Pentecost FPCT, zamani ilikuwa inaitwa Pentecost Swedish, kwa askofu mmoja Mdachi, ndio nilisikia sana sauti mara nyingine FPCT, zamani ilikuwa inaitwa Pentecost Swedish.
Okay. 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 FPCT. Okay.
Ndio nikasikia sauti inaniambia nimekuita, ambayo sasa nilikuwa simuoni huyu ananiambia nimekuita.
Okay. Okay.
Nimekuita wewe Paulo, utaitwa Paulo, hautaitwa Nyakusanya tena.
Okay.
Nyakusanya hilo achana nalo, lilikuwa limebeba nguvu za giza.
Okay. Zagi. Okay.
Utaitwa Paulo. Paulo mimi niliyokuita. Sasa ndio jina hilo niliyowaambia, hata watumishi walinibatiza kwa jina hilo kwamba jamani, mimi ni Paulo, ni hivyo hivyo niliyowaambia, nikasikia Paulo.
Okay.
Nikaenda watu wananiita Paulo, Paulo. Sasa watu wakaja wakaangalia kisa cha Paulo ile Sauli wa Tarso alivyokuwa analiuzi kanisa la Mungu, na mimi sasa jinsi nilivyokuwa napambana na watu ambao wameokoka, wanaomba, Wanaotaka kuharibu ufalme wetu, na ndivyo nilivyoambiwa kwamba watu hao ni hatari.
Okay. Hatari.
Sasa wakanifananisha na Sauli yule wa Tarso, maana naye baadaye aliitwa nini?
Okay.
Paulo.
Yeah.
Lakini alikuwa anaitwa Paulo wa Tarso.
Okay.
Sasa kwa sababu mimi siko Tarso na sio mzaliwa wa Tarso, niko hapa Tanzania, wakaanza kuniita Paulo wa Tanzania.
Ah, sawa.
Ikaenda wa hiyo ikaondoa, wakasema Paulo Mtanzania kwa sababu ni hapa Tanzania.
Ah, sawa.
Ikaenda nikaitwa mchungaji Paulo Mtanzania.
Okay.
Sasa pale kwenye jina la baba Nyamrukwa wakawekapo Mtanzania, nikaitwa Paulo Tanzania, Paulo Mtanzania.
Ah, okay.
Mpaka sasa ninavyoongea na wewe na naongea na wasikilizaji wanaotazama, wengi wanaonifahamu wanafahamu kwa jina la Paulo Tanzania. Wengine sasa wanaacha Paulo, wananiita mchungaji Mtanzania, Tanzania Nyamrukwa.
Ah, mchungaji Mtanzania. Okay.
Kwa hiyo jina la Nyakusanya nikalikataa kwa sababu lilikuwa na madhabahu za giza na lilikuwa na maagano. Na mtu yoyote kama aliitwa jina la mtu ambaye alikuwa na madhabahu za maagano, maagano ya uganga, maagano ya ulevi, maagano ya uchawi, ni muhimu akaachana nalo. Na mtu yoyote pia kama ana jina lenye tafasiri mbaya, ile ni roho kabisa halisi, inaweza kumtumikisha akajikuta naye anatenda yale yale ambayo yule mtu aliyemwita jina lake alionalo.
Okay.
Lakini kama halina madhabahu yoyote, halina maagano yoyote, anaweza tu akaitwa, haina shida. Lakini mimi niliamua kukanseli hilo jina kwa sababu ilikuwa ni roho iliyotoka kwenye kaburi la babu yangu, na nimeona Mungu akifanya makubwa sana.
Amen.
Nilipokuwa sasa nimeamua kumtumikia, nimeendelea na utumishi wa Mungu, miaka hiyo imeenda tangu mwaka 1997 mpaka leo 2022, miaka 20 na kitu imepita.
Ndio.
Na uchungaji nimekuwa mwaka 2000 mwezi wa 11. Leo ni 2022, miaka 21 tangu nimekuwa mchungaji.
Mbili.
Nimeombea watu waliokuwa na nguvu za giza, nimeombea watu waliokuwa wamechukuliwa nguo zao, waliokuwa wamechukuliwa kucha, waliokuwa wamechukua vimvuli, waliokuwa wamechukuliwa maji ya maogeo wakioga, wao wanajua wameoga tu, lakini wamechukuliwa. Watu wa aina mbalimbali waliokuwa wametegwa mitego mbalimbali. Nimeombea kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nimewatoa watu katika ufalme wa giza wengi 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 sana sana sana, bila dawa yoyote, bila gharama yoyote, unaona.
Amen.
Lakini wengi nimewashauri kwamba wanapokuwa wanafanya huduma au ibada ya kujikomboa kutoka katika ufalme wa madhabahu za giza, kwa mfano kama mtu alirogwa, kama mtu alifungwa, alifungiwa biashara yake pengine kwenye chupa bila kujua, wengine washikiliwa katika ulimwengu wa roho hawaolewi. Unaona, unaweza kukuta mtu ana miaka mingi, wengine karibu miaka 40 akiitwa hajaolewa, si bure. Mwingine hajaoa, unaona, mwingine anaolewa anaachika, anaolewa anaachika, zaidi ya wanaume 4, 5, 6, 8, mwingine anaoa hivyo hivyo zaidi ya 10.
Yeah.
Ni roho, si kitu rahisi. Kwa anapokuwa anataka kujikomboa, ni muhimu ajikomboe kwa damu ya Yesu. Ndiyo damu yenye ukombozi.
Okay.
Damu inaweza kumfungua mtu, lakini pia akiona hilo ni jambo lake, kama akiona vema, sio la lazima sana, lakini akiona vema, akipenda, anaweza kuongezana sadaka ambayo yeye mwenyewe anaweza kuisemeshea kwenye madhabahu ya Mungu mara popote, au pengine akaona afanye jambo la ufalme wa Mungu mahala, kama vile mlivyokuwa mnasema kwamba wacha nifanye hii inisaidie kuwa na nguvu zaidi kwenye ufalme wa Mungu, unaweza kushinda ufalme wa giza.
Ndio. Ndio. Wagiza.
Kwa hiyo akiona atasaidie huduma hii, kwa sababu inaumbua siri za shetani, inaumbua siri za ufalme wa giza, inamnadi Yesu, inamuinua Yesu, inamsema Yesu jinsi alivyo.
Ndio. Amen. Amen.
Kweli Yesu ana mfano, hana wa kulingana naye, ni wa uhakika, ni wa kuaminika.
Amen. Amen.
Yeye peke yake ndiye kiboko wa ushirikina dunia nzima, ndiye Bwana mashuhuri kuliko mashuhuri wote, ndiye Bwana ambaye ni zaidi ya watu mashuhuri wote, watu maarufu wote, wataalamu wa aina yoyote wote.
Dunia nzima. Simba wa Yuda.
Kwa hiyo huyu Yesu ni wa kipekee sana.
Amen.
Miaka yote hiyo nimeishi, haya waliokuwa wameniambia, nimeoa, unaona, na watoto, nina familia nzuri, nina maisha mazuri, hata kama ni ya kawaida sana, lakini ni mazuri, sijawahi kujuta.
Amen. Amen. Ndio.
Kama vile walikuwa wanafikiri wengine kwamba tunapookoka mazingira yetu yanakuwa pengine hayaeleweki, tunapoteza mwelekeo. Si kweli kabisa, si kweli.
Amen.
Tena unapookoka ndio unakuwa na mwelekeo mzuri unapookoka kabisa.
Si uko na Mungu?
Alafu fahamu zinafunguliwa, akili zinakuwa katika rebo nzuri, ufahamu unaongezeka. Hata kama ulikuwa na elimu ya kawaida, unakuwa mtu wa tofauti na elimu ya tofauti kuliko watu wenye elimu yoyote duniani, na unakuwa na uelewa usio wa kawaida.
Amen. Amen.
Na hivyo ninaomba yoyote ambaye anahitaji kuwa na uhakika na Yesu, mimi namthibitishia kwamba kwa Yesu kuna uhakika kabisa.
Amen.
Ndio maana Yesu anasema hata wasipomwamini yeye ni wa kuaminika.
100%.
Tunaye wa kuaminika, na asingekuwa hivyo mimi nisingemwamini, kwa sababu kwanza ningeuawa baada ya kuwa nimeendelea na huduma hizi, naombea watu. Lakini kuna baadhi ya wale wachawi ambao wengine hawajaokoka wananishambulia, wanarusha vipande ili vinizuru mpaka leo, wengine wanatega dawa mpaka leo sijawahi kudhurika wala sijawahi kupata madhara yoyote. Nimetembea mikoa mbalimbali, nimeombea watu, nimeombea watu hata kwenye miji zao, nimeombea watu kwenye makanisa, nimeombea watu mpaka hata wengine Waislamu.
Ndio.
Unaona, wengine hata ambao walikuwa hata hawana matarajio ya kuamini Yesu. Nimeombea watu wameona ukuu wa Mungu na nguvu za Mungu.
Amen.
Nimeombea binti mmoja alikuwa na kifafa, anaanguka mara safari tatu kwa siku. Bumai, Bukoba. Unaona? Alikuwa bibi yake alimsimika katika madhabahu za giza, akachinja mbuzi, akasemeshea maneno, akatamka kwamba hivi mbuzi ninavyoichinja namna hii, ninavyofanya namna hii, ndivyo naye akitaka kuanguka kifafa hawaga anaenda namna hii namna hii, akifanya namna hii mpaka nao naenda hivyo, jicho nayo naenda hivyo na mkono nayo hivyo. Naye tumeomba mpaka nguvu za giza zifanyaje, zikaachilia.
Zikatoka.
Unaona, akaenda kumtukuza Mungu wa Bwana Mungu wake. Kwa hiyo Yesu anaweza, anaokoa, anafungua, anaponya. Hakuna jambo sugu wala jambo zito wala jambo gumu linaloshindikana kwa Mungu.
Amen.
Pale yasipowezekana kwa Mungu inawezekana, na yale yasiyokuwa mepesi kwa Mungu yanakuwa mepesi, na yale ambayo yamekuwa hayawezi kuondoka.
Amen.
Kuna mambo ambayo mtu ameisha tangu ameombea, amefanya nini, ameenda kwa waganga, hayaondoki. Kuna mambo kadhaa wa kadhaa ambayo huwa hayaondokeki kwa wepesi, lakini nimeona Yesu akifanya kwa wepesi, akitengeneza wepesi.
Kwa kweli. Okay.
Mahala penye ugumu amefanya, kuta zimeanguka, watu walikuwa wamelishwa, watu walikuwa wamefanywa sumu, wengine wamenyweshwa sumu kwenye vyakula, kwenye chai, kwenye miminika vya aina yoyote. Nimeona kabisa ukiombea watu wanafunguliwa bila gharama yoyote, wenye magonjwa ya kila aina.
Wenye magonjwa ya kila aina.
Labda nimalize na hili pia.
Okay.
Nimeona kabisa kwa mikono yangu hii nikiweka bila chochote kwenye mikono, damu ya Yesu na jina la Yesu, Mungu akifungua kuliko yani huyu Yesu ni zaidi ya chochote kile, ni zaidi ya mafuta kabisa.
Amen.
Mafuta, maji ya upako hayawezi kufikia damu ya Yesu kabisa. Fanya lolote ufanyalo, lakini maji, mafuta ni cha mtoto, hayafikii.
Hayafikii.
Kiwango cha Yesu ni kikubwa zaidi. Mimi kilicho nitoa kwenye nguvu za kishirikina sio mafuta, na hata kama ningekuwa na mafuta bado ningeteseka tu.
Okay.
Kwa hiyo kilichonisaidia mpaka leo, mpaka kusimama hivi, sijawahi kupakwa mafuta, sijawahi kupakwa sijui maji wala chumvi. Ni Yesu peke yake, ana nguvu kuliko chochote kabisa.
Inajitosheleza.
Ana wasaidizi. Huwezi kumwambia Yesu kwamba wacha tukuongezee kwa hiki ili nguvu yako iwe kubwa zaidi. Huwezi kusema Yesu kama vile rais alikuwa na wasaidizi wake, ana makamu, ana waziri mkuu, ana waziri wa fedha na mawaziri wengine wa wizara mbalimbali, wacha tukuongezee ili uweze kufanya kazi vizuri. Hana wasaidizi, hana makamu, anajitosheleza, ana utoshelevu wote, yani anaweza. Kwa hiyo naomba niseme tu kwamba yeye kwa utoshelevu wake anaweza kufanya jambo lolote wakati wowote kwa makusudio yake bila kuzuiliwa na chochote. Ndio maana neno lake nasema katika Nabii Isaya sura 43 mstari wa 13.
Amen.
Labda nimalize kwa kusema hivi, anasema hivi: mimi ndiye Zaidi yangu hakuumbwa Mungu aina yoyote wala awaye yote.
Yoyote.
Mimi nikitamka, nimetamka, na nguvu zangu zinapotembea na utendaji wangu hakuna awezaye kuuzuia. Isaya 43 mstari wa 13, kwamba mimi ndiye, hakuna awezaye kuokoa katika mkono wangu isipokuwa mimi.
Yeah.
Mimi natenda kazi, naam, nguvu zangu zinapotembea hakuna awezaye kuzuia.
Kuzuia.
Mtume Paulo naye anasema katika Warumi sura ile ya 8 mstari wa 37 kwamba naam, tunashinda na zaidi ya kushinda kwake yeye anayetupenda.
Anaitwa.
Tunashinda na zaidi ya kushinda na zaidi ya kushinda.
Yeah.
Kwa hiyo ili mtu ashinde ni Yesu huyu anayetupenda. Anasema naam, tunashinda na zaidi ya kushinda katika Warumi sura ya 8 mstari wa 37 kwake yeye
Aliyetupenda.
aliyetupenda Yesu. Kwa hiyo katika Efeso anasema ndani ya damu ya Yesu kuna ukombozi. Kuna ukombozi na masamaha ya dhambi. Kwa hiyo tunapokuwa tunawaelezea watu lazima tuelezee ambaye ni wa uhakika kuliko chochote kile.
Amen.
Hata kama mtu ataenda kununua maji, ataenda kufanya nini, ataenda kununua chumvi, ataenda kununua si vitambaa, lakini Yesu ni zaidi ya vitambaa. Huo ndio ukweli usiopingika na mbingu inashuhudia.
Amen.
Hata alipokuwepo katika hali ya umbile la kibinadamu alikuwa anafanya maajabu kwa mikono yake.
Amen.
Aliondoka katika umbile la kibinadamu akaenda mbinguni, yu hai mpaka leo bado anafanya maajabu na ataendelea kufanya maajabu milele na milele.
Amen. Amen. Milele.
Anaokoa, anasamehe bure, anafungua bure, anafanya mambo yasiyowezekana kibinadamu.
Amen. Amen.
Kwa hiyo yaliyoshindikana tumletee yeye. Anaitwa Mungu wa yale yasiyowezekana kwa wanadamu, anafanya kabisa.
Amen. Amen. Amen.
Asante.
Kingine ambacho ni cha zaidi, yani Yesu anatofautishwa na miungu mingine yote katika ulimwengu. Tofauti yake ni hii. Unaona aliyoandikwa kwenye maandiko, kwenye Biblia yanafanyika mpaka sasa hivi kwenye maisha haya ambayo tunaenda nayo, yani haya. Kwa hiyo ni Mungu ambaye ana mahusiano na watu. Kila alichokisema anakifanya, na ndio maana yuko hai. Ni tofauti na mafundisho au miungu mingine katika imani zingine, katika vitabu vingine vilivyoandikwa. Unakuta mtu ataelezea au kitabu kinaelezea Mungu katika hii imani yuko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, lakini kwenye uhalisia, kwenye maisha haya sasa hamna. Ni kama aliwahi kuwa hivyo kipindi cha nyuma au anaelezewa hivyo, lakini sio katika ulimwengu huu. Kwa hiyo hiyo ni tofauti ya Yesu, na ndio maana tunasema Yesu ni halisi kwa sababu tuko naye, yani katika maisha ya sasa, sio Mungu wa aliyepitaga kipindi cha nyuma au Mungu ambaye utampata baada ya kufa.
Kwamba akaishia, hapana.
Yuko live mpaka sasa. Hiyo ndio tofauti ya Yesu na miungu mingine ambayo watu waga wanaelekezwa katika imani nyingine.
Yu hai.
Kwa hiyo sijui shida iko wapi kwa wewe ya kukufanya ushindwe kumwamini nani?
Yes. Na kitu kingine ni miungu mingine hailindi mtu, haimpiganii mtu, lakini Yesu uzuri wake pia anakulinda, alafu anakupigania pia.
Kumwamini Yesu. Amen. Hapo hapo.
Wewe huwezi kujipigania, yeye anakupigania yeye kama yeye.
Yeah.
Wewe umelala tu.
Umetulia.
Yule mama wa Kana si alikuwa amelala tu.
Yeah.
Yule dada niliyokuwa namtafuta pale Kiemba alikuwa amelala tu. Kwa hiyo Yesu anakulinda kwa uwezo, anakuwekea uzio. Alafu pia huko nyuma, huko nje, unaona mbele sehemu gani mabodyguard wanakuja kuliko mabodyguard wa rais. Mabodyguard wa rais wanaweza kuwa na bunduki na silaha zingine, lakini wale wana silaha zisizokuwa za kawaida.
Ni wana okay. Okay.
Kwa hiyo zina miale ya moto, zina nguvu kuliko nguvu zozote, na mshale mwingine unapokuja hauwezi kuzuilika.
Okay. Kuzuilika.
Ndio sasa hapo tofauti wa miungu.
Yeah, amen.
Hakuna miungu iliyo na mishale ya moto, hakuna duniani kote, iwe ya kisayansi iwe ya kutengenezwa ya sayansi zozote, hakuna.
Amen.
Alafu kitu kingine ambacho niongezea hapo, kingine cha tatu ni kwamba si hivyo tu, huyu pia unapokuwa ndani yake kunakuwa na uhai unaofufua mambo yaliyokwisha kufa.
Ndio. Amen.
Unaona, kama kuna vitu vilikufa, mtaji ulikufa, kazi ilikufa, kibali kilikufa, unaona, maisha ya kiroho pengine yalikufa, vinafufuliwa. Kwa hiyo si Yesu, yes, sio Yesu aliye hai tu akawa hai alafu ile Faida ya uhai ikawa ya kwake tu.
Vinarudi kuwa uhai.
Inakufaidi hata wewe ambaye unampokea.
Inafufua kila kilichotakiwa kuwa nacho.
Unaona, kila kitu kinakuwa hai, kinakuwa hai. Hata ndoa imekufa inafufuka.
Amen.
Uchumba zinakufa, Mungu anafufua, alafu napata yule ambaye Mungu amekusudia. Kwa hiyo uhai wake unatenda kazi kwa watu ambao wanampokea kuliko vyovyote vile. Kwa miungu haiwezi kuwa na uhai wa namna hiyo.
Haiwezi.
Haiwezi.
Wewe ushakusikia Mungu.
Haiwezi kufikia kiwango hicho.
Kwanza ushakusikia Mungu gani mwingine ameokoa watu? Hem, tuanzie hapo kwanza, tusiende mbali sana. Toka tumeanza kwa mfano kipindi hiki cha ushuhuda kwenye channel hii au channel zingine ulimwenguni kote mpaka kwa wazungu wapi, ushasikia kuna mtu ameokolewa na Mungu mwingine? Ushakusikia? Umemsikia wapi? Jibu hakuna. Sasa ubishi unakuwa wa nini? Mtumishi, tumezungumza sana.
Naam.
Kwanza nakushukuru.
Naam.
Kwanza namshukuru Yesu Kristo alichokifanya juu yako, namna ambavyo anakutumia.
Naam.
Lazima tumshukuru Yesu kwa yote ambayo ameyafanya katika ulimwengu huu na kwa watu wengine pamoja na wewe. Kwa hiyo tunamshukuru Yesu kwa hilo. Tunamshukuru pia kwa ambacho ameendelea kukiweka kwako, ambacho anakitumia mpaka siku ambako atasema sasa, mtumishi wangu imetosha, njoo upumzike. Tunashukuru kwa hilo. Lakini tumezungumza muda mrefu hapo na watu wametazama, na pengine watu wengi wapo kwenye vifungo, kwenye shida, matatizo fulani. Wengine sasa okay, wanataka kumpa Yesu maisha yao, lakini wengine wanawaza wanaanzaje, wako wapi? Wengine wapo katika mataifa na familia tofauti. Na mimi naamini kuna watu wengi wanamtamani Yesu, lakini wanaifikiria au wanawaza vita ambayo itaibuka pengine kwenye familia yao au kwenye ukoo wao, bila kujalisha imani gani, awe ni Mkristo, awe pengine Muislamu au asiwe mtu ambaye yeye nani, yani yoyote yule. Hivyo vitu vinakuwepo. Sasa tutajie mawasiliano yako ambayo ni mtu atakupigia, atakupata, mtaweza kuongea akitaka kufika kwako, pengine akatoka nchi ya nje, yuko hapo hapa ndani, kufika kwako, mawasiliano ni yapi?
Asante sana. Kwanza mimi niko mji wa Bunda, mkoa wa Mara.
Okay.
Kwa jina najulikana kama Mchungaji Paulo Mtanzania Nyamrukwa.
Amen.
Mawasiliano yangu ni 06 22 73 07 16. Narudia ili mtu ahakiki.
Okay.
06 22 73 07 16.
Okay.
06 22 73 07 16, na hiyo ni Halotel.
Okay.
Lakini Airtel ni 06 85 67 49 93. Narudia 06 85 67 49 93. Mchungaji Paulo Mtanzania, Bunda, mkoa wa Mara.
Ipi? Amen. Ipi katika zote iko WhatsApp?
Halotel ya 06 22 73 07 16. Halotel.
Maana hiyo ambayo iko WhatsApp ni rahisi kwa watu ambao wako nje ya Tanzania, kwa watakutafuta kupitia WhatsApp. Walioko nje Marekani wapi huko Kenya, Uganda wapi, watakupata kupitia namba ya WhatsApp. Mtumishi, pia kwa sababu watu wanakuwa wanatazama hapa, kuna watu wanapenda Injili na wanapenda kusupport watu wa Mungu, wanapenda kusupport kazi ya Mungu. Pengine mtu anaweza akajisikia au atatamani kujua labda pengine una upungufu kwenye huduma yako na mtu anaweza akafanya chochote. Umekamilika kwenye huduma yako?
Sijakamilika kwa sababu eneo ambalo nililetwa kwa upya, maeneo ambayo nimeanzia huduma yalikuwa na makanisa, majengo kabisa moja kwa moja.
Okay.
Maana nimefanya kazi vituo tofauti tofauti, mengine miaka 9, mengine miaka 10, mengine miezi tu, mengine.
Ndio.
Sasa nimeamua kuja Bunda kuanzisha kanisa jipya kwa ajili ya ufalme wa Mungu, lakini dhehebu lile lile.
Okay. Amen. Amen.
Kwa hiyo kazi bado ni changa, ni kazi ambayo bado haijapata kiwanja, tunaabudia tu kwenye jengo la mtu.
Amen.
Naam. Kwa hiyo upungufu wangu ni moja, ni kupata kiwanja cha kanisa, tujenge kanisa, tuendelee.
Amen. Amen.
Lakini pia tuna vyombo vya kawaida tu ambavyo haviwezi kumudu hasa huduma hizi Za nguvu nguvu hizi zinakuwa vile vyombo vinakuwa chache sana.
Okay.
Kwa hiyo kama mtu atagusa kunisaidia ni ununuzi wa kiwanja na ujenzi moja kwa moja wa kanisa na pia na vyombo.
Okay.
Asante.
Sawa. Tunashukuru kwa muda ambao umetupatia hapa. Tumebarikiwa.
Asante sana.
Na shuhuda yako, lakini namna ambavyo unamzungumza Yesu. Tumebarikiwa sana. Nikushukuru pia tangu umetazama hapo, na mimi nikutajia namba yangu ya simu. Kama unajua uko sehemu yoyote Tanzania hapa, una shuhuda au unamfahamu mtu pia naye ana shuhuda, ana mapito ya aina fulani ambayo unajua tukikutana naye tutaweza kujifunza, kwa sababu kila mtumishi anayekuja hapa jua kuna kitu kipya cha kujifunza kila siku, kila mtu ambaye anakuja hapa. Kwa hiyo hata mamia na maelfu ya watumishi wengine ambao bado hatujakutana nao, ambao tutakutana nao, na wenyewe pia wana vitu vipya vya kujifunza, kwa sababu shetani anapomtumikisha mtu njia zinakuwaga tofauti na matukio yanakuwaga tofauti. Na ndio maana tangu umeanza kusikia hapa watu wakishuhudia shuhuda zao, kuna sehemu zinatofautiana. Kwa hiyo hivyo, nikutajia namba yangu ya simu, kama uko sehemu yoyote unajua kuna mtu ana shuhuda au niunganishe naye. Namba yangu ni 06 72 92 30 92, 06 72 92 30 92. Pia unaweza ukaungana katika ule utaratibu ambao tumeuanzisha kwa ajili ya support kipindi hiki, kwa ajili ya sadaka, kwa ajili ya kipindi hiki kuendelea, kwa sababu ni kipindi ambacho kinamtukuza Mungu, kipindi ambacho kinamwaibisha shetani. Najua umefahamu siri nyingi sana za shetani toka tumeanza ushuhuda huu na mtumishi hapa na shuhuda zingine zilizopita, lakini umejua kumbe Mungu waga yuko hivi, upendo wake, namna anavyookoa watu. Kwa yote haya tumeyaona na kujifunza kupitia vipindi hivi. Sasa vipindi hivi vinaendeshwa kwa gharama kubwa ambazo ziko nje ya uwezo wangu, ziko nje ya uwezo wetu. Hatuwezi na tunashindwa, tumeshindwa. Kwa hiyo tumehitaji tuje hapa mbele yako na kukueleza hilo. Kwa hiyo ungana na sisi, kuna utaratibu huo wa kila mtu. Kwa mfano kwa mwezi mwenye uwezo wa kutoa 3,000 kwa mwezi mzima ukatoa tu 3,000. Mwingine mwenye uwezo wa kutoa 5,000, mwingine 10,000, mwingine 20,000, mwingine 50,000 kwa namba hiyo hiyo ambayo nimeitaja. Lakini kwenye karibia kila video kwenye description pale tutakuwa tunaweka magrupu pale, kwa utakuwa unaweza kujoin katika grupu ambalo utaona linakufaa kwa kile kiwango ambacho utaweza kukitoa kwa mwezi kulingana na namna ambavyo uchumi wako upo na vile unavyojisikia kufanya kwa ajili ya Mungu. Mungu akubariki sana.